Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana. Nimekutana na rafiki yangu, yani huyu ni rafiki wa muda, tumekuwa tukikutana mara kwa mara, lakini zaidi nje ya sanaa pia tunakutana ile kishikaji. Sasa leo tumekutana kisanaa, inakuwaje man?
Shwari inakuwa.
Mzee wangu uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu niko poa. Una kismati fulani, yani kila ukiweka TikTok walete.
Aya, sasa hivi kidogo nimejipata TikTok.
Oh yeah.
Na sio kama nimejipata sana, lakini at least nimejipata kama ngoma mbili tatu hivi. Yeah.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unafanya vizuri sana mitandaoni, yani wadada wanapenda uandishi wako na namna unavyopanga melody na vitu vingine kama hivyo. Nini ambacho wewe ulikigundua kama siri ya kufanya vizuri TikTok? Maana huko hakuna mpinzani kuhusu wewe.
TikTok nilichogundua ni content. Umeona watu wengi sana, unaona generation yetu hii tunafanya vitu ambavyo vinafanana fanana sana. So mimi nilitumia muda mwingi sana kuangalia TikTok wa vitu gani ambavyo wanapendelea wale wadada na nini na nini, so nimeona kuna engo fulani hivi nikipiga, so nadhani wadada wanakuwa wanapenda. So yeah, ni hivyo tu.
Okay. Sawa, wewe ni msanii wa muziki lakini kufanya vizuri TikTok unakuwa tofauti na wasanii wengine. Kuna wale maarufu ambao tunategemea ukiweka kitu TikTok kitafanya vizuri, lakini tofauti na wewe ukiweka mara nyingi sana zinafanya vizuri. Kwa haraka haraka, kama mtu anaweza akawa hakumbuki, ni ngoma yako ipi ya kwanza ilifanya vizuri TikTok?
Ilianza tunafanana ile tunafanana ilifanya vizuri kidogo kiasi fulani, ikaja ikafanya Kipini ikafanya vizuri, ambapo Zuchu alikuja alivyokuja akaicheza Zuchu, alivyotumia ile sound ilikuja ikafanya vizuri. So ambayo inafuatia after Kipini ilifanya vizuri zaidi ya mndo hata kama sambo mwisho wa siku Kelechi aliomba kuwa mule tukafanya naye pia. Sasa hivi ni
Okay. Hivi kufanya vizuri TikTok ndio kulikufanikishia collab ya wewe na Kelechi kutoka nchini Kenya?
ya Kelechi Africana alinifahamu kupitia Kipini. Alivyonifahamu kupitia Kipini, nikawa nimeposti kuna content fulani nilifanya, nikopo na play tu gitaa na naimba, akaja pale chini akacomment kwamba yo man, hii sound kali. Nikamwambia yo bro, tunaweza tukafanya kitu kwenye hii sound ambayo ameipenda, kwa sababu nilifanya tu kama freestyle. Akasema poa poa poa, tayari kipindi hicho nishafanya clip nyingine ambayo tayari nisha record tayari, studio nishaingia. So alivyopenda ile clip akaniambia haina noma, akawa amenifollow, nikamfollow back, tukawa tumebadilishana namba, tukafanya ile jambo. Kwanza akanitumia project yake nikafanya naye, then nikamtumia na ile project tukafanya naye. Lakini baadaye akaona ile ngoma ya hata kama, akaona hii sound mbona ni kali, akaniuliza yo man, hii umefanya? Nikamwambia yo nimefanya, lakini vipi bwana anaweza nikamwambia haina noma. Nikafuta verse yangu moja ndo nikamtumia, akaua verse ya pili. Yeah.
Sawa, unaonekana ni mtu ambaye unafanya kazi lakini unafanya kiwewe tu mwenyewe mwenyewe, hauna sapoti kubwa ya wale watu ambao pengine tunategemea wakikuboost tu kazi yako ni rahisi kufika mbali zaidi. Situation ya upande huo wewe kusapotiwa iko vipi ukiachilia mbali mashabiki?
Okay, kusapotiwa nilichokuja kugundua ni kwamba kuliko mimi kulilia sana kusapotiwa, inabidi nijisupport nifike kwenye engo fulani hivi nikianza kushine inakuwa kidogo easy hata kwa wao pia kuona la mchizi anakuja tumshike tumvute. So before nilikuwa naona da mbona kama mabro hawanivuti akina Mario na nini na nini, lakini na ni mabro ambao wananijua. Lakini end of the day nikagundua da no, unajua ukilaumu sana kuna nani fulani hivi unaipunguza. So inabidi tu nikupiga miwa, ukiona unaondoka. Unajua sometimes sasa hivi muziki sio mpaka sio mpaka nini na nini na nini. Ukifanya tu vizuri, umeona kwa mfano TikTok, ukifanya vizuri watu wanaona na wanakusupport. Yeah, kwa mfano umeona hata ngoma ambazo zimefanya vizuri TikTok ndio ngoma ambazo mimi zimenipa numbers. Sikuwahi kuwa na numbers kama ambazo nazipata sasa hivi. So yeah, hata mabro sasa hivi ndo wanakuja, yo unafanya vizuri, unafanya vizuri. Yeah. Yeah.
Sawa, umetaja numbers upande wa TikTok. Mtu anaweza akajiuliza mnapata hela kutoka kule?
Sina experience kubwa na upatikanaji wa pesa kupitia TikTok, lakini na watu wakituma sometimes ukiingia live nini unapata kuna zile gifts zile, kwao ni hela pia zile. Yeah.
Oh, yani una mashabiki wa design hiyo, ni kwamba mtu anaguswa anakutumia kitu.
So unajua tena wadada hawanaga hiana. Ukiingia nini unakutia, sometimes kuna washikaji ambao unaona hawana ni mashabiki zako, wanakutia gifts hapa fresh yani.
Safi. Hongera sana, kiukweli unafanya vizuri. Na wewe ni mshikaji wa washikaji kundi moja na Dayo, Mavokali, wapo washikaji wengi. Kontawa, ndo kile ambacho mfumo ambao mnaotumia ni kama unafanana. Kila mmoja anafanya kazi kwa bidii, alafu wakati ukifika ndo Ngoma inampeleka pale ambapo anafaa kufika. Kontawa Champion imemsogeza, Mavokali Commando imemsogeza, na wewe pia unatarajia baadhi ya kazi ambazo unaendelea kuachia zitakusogeza sehemu ambayo unatamani kufika. Vipi sako yenu imeanza kubadilika kiasi gani? Kila mtu ana ngoma yake ambayo imemtoa, ndo akishaondoka ndo hivyo ampati nafasi ya kuonana sana kama zamani.
Hapana, tunaonana mimi na Konta, mbona mimi Konta karibia kila siku I mean karibia kila siku niko naye. Kwa sababu hata ngoma yangu ya taka, I mean Shemaki, nimerekodi sebleni kwake Kontawa. Mimi nimefanya kwa Kontawa hii ngoma.
Oh.
Yeah, sebleni kwake kabisa.
Okay.
Yaani nimeitoa leo nikaipandisha kesho.
Oh. Sawa.
Nimefanya, yeah. Na hata alikuwa anatakiwa awemo.
Ah. Nini kimetokea mpaka hajawemo?
Unajua Kontawa ni hitmaker. Sorry. Kafanya Champion imeenda. Na so nilivyokuwa na record hii verse moja, kwa sababu ilikuwa ishaanza kwenda verse ambayo nimeimba tu na gitaa. Nikaambiwa mwanangu hii sound inafanya vizuri TikTok, naomba niifanye kabisa niachie. Lakini nilivyo record pale Konta akaniambia mwanangu Mabi, nitie verse moja humo ndani. Nikaambiwa mwanangu tia verse, haina noma, haina noma, poa poa. Lakini baadaye nilivyoenda home nikawaza nikasema huko Kontawa mimi nahitaji hatua. Umeona Kontawa akikaa kwenye hii ngoma itakuwa kubwa. Lakini kulingana na mimi nahitaji step. Ngoma iliyotoka imefanya vizuri, nilifanya na Kelechi Africana, so nahitaji kuwaonyesha watu kwamba mimi naweza kufanya mwenyewe na ikawa ngoma ni kali. So ndio maana nikamwambia wewe Konta, naomba niichape mwenyewe hii kuaminisha kwamba wewe mchizi hata mwenyewe anaweza kufanya ikawa kitu ni kikubwa.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu Kontawa yeye alipokeaje?
Konta mimi mwanangu hawezi kunipinga. Kwa hiyo tu alisema fresh mwanangu, haina noma.
Okay.
Unyama.
Okay. Sebuleni kwa Kontawa kuna studio, yani mmeshafika hatua hiyo ya maisha kwamba unaweza ukarekodi kwa mshikaji wako na ngoma ikatoka vizuri kama ambavyo imetoka.
Yeah, issues ni producer tu, production ikiwa nzuri basi, kwa sababu sisi huwa hatulali mara nyingi. Mimi na Konta huwa tunakesha huko, tunafanya, tunazungukaga sana usiku kuna ma studios na nini. So kama ana vifaa pale, kwa sababu mimi na Konta tunakaa jirani. So akawa amenicheka, mwanangu Mabi, niko home hapa mwanangu, vifaa vipo. Ndo kipindi anafanya ngoma hiyo, ndo nimekuta amerekodi ngoma moja ambayo ameachia sasa hivi, ngoma yake mpya na Maua Sama. Wewe unaisikiaje kali kali kali? Nikamwambia basi wewe ushamaliza verse yako na mimi na ngoma yangu nataka nichape hapa. Akaniambia haina noma. Nikaua pale unyama, ni studio iko tu pale maskani. Yeah.
Sawa, ongereni, mnafanya kazi kirafiki sana mpaka mnawaaminisha watu kwamba kwenye new generation kuna love sana kuliko kwenye generation ile ambayo ipo kwenye piki nzuri ya muziki. Tunataka kufahamu ushikaji wenu. So far Mavokali mnakutana naye, maana tetesi zilizoko mtaani ni kwamba tayari Mavokali ameshapata bahati ya kusainiwa na lebo kubwa barani Afrika. Mnapata nafasi ya kuonana, maana sasa hivi nasikia pia kasafiri kaondoka.
Na Mavokali woga na wasiliana naye kwenye simu. Mavokali mara nyingi wananipigia. Mavokali mara nyingi wananipigia sana simu, ah mwanangu Lakini toka nione amesainiwa pale, sijapata nafasi ya kuonana naye, lakini niliongea naye kwenye simu tu. Lakini hakuniambia chochote kuhusiana na hilo swala. Yeah.
Sawa, tena kwenye shemu yake. Shemu yake ni bonge moja la kopo, alafu naona YouTube inakwenda kwa spidi kubwa. TikTok kama ulivyosema pia una bahati ya ngoma kufanya vizuri TikTok, kule inafanya vizuri. Hebu tuambie ulichokuwa ukikizungumzia kwenye wimbo, concept nzima, wazo lilikuja vipi?
Wazo lilikuja tu nikopo nimechill tu nyumbani. Nikawa yani mara nyingi huwa nakuwaga niko mwenyewe mwenyewe tu nyumbani. So nikawa siku moja nimekaa napiga piga tu gitaa na nini. Yaani tu likaja tu hilo wazo. Nikasema kwa nini hawa mashemeji hawajawahi kuimbiwa ambavyo mimi nawaza kuwaimbia. So wameimbiwa.
Kama ambavyo ma ex wameimbiwa.
So mimi naomba niwe tofauti kwa sababu umeona kwenye Valentine nilikuwa natafuta kitu cha tofauti kwenye Valentine. Watu wengi sana najua watatoa ngoma ambazo so zitakuwa zinafanana. So itakuwa ngumu sana kucompete. Unajua ukiwepo mleta bidhaa moja sokoni, ngumu sana watu kukunani, yaani kukuweka kwenye nani. So ukiwa tofauti kidogo inakuwa easy kupokelewa. So mimi nikasema ngoja niwaze. Kwa hiyo nilivyowaza nikawaza idea ikawa inakuja, maneno yakawa yanakuja tu. Nikaona kumbe hii idea ni pana, naweza nikafanya na nisimalize. So ngoja nijaribu kufanya hii kama freestyle afu nione mapokeo yake. Nilivyofanya ikaitika. So ni yani ndo idea ilivyokuja hivyo.
Okay, mashemeji unaozungumzia kwa concept ipi? Maana unaeleza kutoa adhabu kubwa kiasi cha kupigwa mawe, kuchomwa moto. Yaani wanakera kiasi gani?
Okay, mashemeji ya nimeongelea hivyo kwa sababu tu ni kama tu ni maneno ya uvumi hayo, lakini kama tunavyojua mashemeji, unajua kuna ndoa nyingine, kuna hawa masingle mother ambao yani wengine wanalea watoto wao wengine kutokana na mashemeji waisha kuchoma Washa kuzingua yani, washa kutoa taarifa na nini na nini, wakasababisha mambo mengi. So yani nikiongelea mashemeji wapo kwenye engo nyingi sana. Mimi kama mimi tu pia, mimi pia ni shemeji. Yani umeona mimi siwezi kuikimbia hiyo. Hii ni madandoige yani.
Hiyo.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuikimbia. Sababu mimi pia ni shemeji wa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna vitu vingine ilikopo ni hizi kuandika kwa sababu nishawahi kuvishiriki.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kufanya kwamba bana huyu anakupenda sana huyu. Kumbe hamna lolote, unajua picha lote.
Kwa sababu mimi sometimes kuna mtu mwingine anaweza yani ni shemeji yako, lakini ili kulinda penzi inabidi uwe muongo yani. Unajua labda da mchizi ana mademu kadhaa, lakini inabidi ili swala lifanye kazi. So inabidi udanganye ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo nilivyokuwa hata nikiandika nacheka tu mwenyewe nasema dai ila sisi bwana noma.
Sawa. Nimeona ripoti zilikuwa zinasema kwamba Dar ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa vijana kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Alafu nilivyoiona hiyo report nikaona na wazo lako, nikaona okay, mbona kama Mabi alipita kwenye hili wazo. Lengo lako lilikuwa ni nini kwenye huo wimbo? Pengine kuna somo ambalo pengine watu hawajaling'amua vizuri ambalo ulikuwa unajaribu kulifikisha kwa jamii, kwa sababu pia kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja kuna hatari zake.
Na unajua issue ni hivi. Umeona hii issue ya watu kuwa wana double date, I mean, sorry. Wana double date na sometimes wanakuwa na multiple yani, so unajua wanakuwa na vitu vingi, wapenzi kibao, wapenzi kibao. Nimeona hili swala mtu hajawahi kuliimba hili swala ambavyo sisi tuna ambavyo mimi niko nalifikiria. So na ndio maana nilivyofanya tu ikawa ni easy. Umeona, so Dar es Salaam tu kwamba watu wana date watu tofauti tofauti, watu ni wengi, I mean. Ni sehemu nyingi tofauti, lakini hili swala watu wamelinyamazia. Umeona? So nikaona ngoja nijaribu kulielezea hili. Je, litawafikia ambavyo mimi nawaza? So imekuwa nadhani unaona mimi ndio kwa mara ya kwanza nimeposti TikTok kama kuuliza tu watu kwamba yo nahitaji lini niitoe hii kazi. Kwa mara ya kwanza nimepata comments zaidi ya 500 ndani ya siku kadhaa tu. Ewa. Yeah, yani comments 500 ndani ya muda mfupi.
Watu walionyesha kuitaka hiyo.
Wanaitaka oe. So na ndo maana nilivyoachia imekuwa imeenda. Yaani alikaa kupiga streams 100,000 Boomplay hata kabla ya siku 10.
Okay.
Yeah. Kitu ambacho hakijawahi kutokea. So ni idea ambayo kumbe ilikuwa inawagusa watu. Na ukisoma comment unasema jamani kweli kweli, kumbe unaona kumbe kweli. Walikuwa wanashindwa tu namna ya kusema hili swala.
Kabisa. Tunaamini msanii ni kioo cha jamii. Anapoona namna ya kuweza kufikisha ujumbe kwa hadhira ni rahisi kwa sababu ana tool ya sanaa. Kwa ujumla unadhani idea zenye kusaidia jamii sasa hivi zinaandikwa kwa ukubwa gani? Watu wasanii wanajitoa kiasi hicho? Kwa sababu unavyoandika hivyo unakuwa unajaribu kujitahidi jamii inufaike na kipaji chako. Lakini kuna wale wasanii ambao akifanya wimbo unahusia kabisa wimbo hakuna ujumbe wowote. Kwako wewe unaweza kusema nini kwa watu ambao wanaandika nyimbo ambazo jumbe zake zinakuwa ziko mbali sana ama hakuna kabisa?
Unajua mziki mbali tu nakuwa inaelimisha, ni burudani pia, inaburudisha. So ni mziki huu bwana ni uwanja mpana sana. So mtu anaweza kufanya kwa kila engo ambayo anaiweza. Mimi sitaki kuingilia sana sababu unajua sometimes mtu akiimbia pombe ni kuna hao watu aina hiyo. Yaani unaona si kwenye hii dunia kuna watu aina tofauti tofauti. So mtu akiimba wimbo ambao ni wa starehe pia nikawagusa watu aina yake. So tusiangalie tu kwamba labda inatakiwa tuimbe labda kuhusiana na ukimwi au malaria na nini na nini. Sometimes tu mtu anapofeel yeye kufanya it's okay. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia, ni sawa tu. Yeah.
Sawa, ile wazo ni kubwa. Una mpango wa kuliendeleza, ni pengine likawa lina part 2, part 3.
So sijajua, lakini mimi ndio maana umeona wimbo wangu ni wimbo wangu mfupi kushinda nyimbo zote.
Alafu nimejiuliza una verse ngapi ule wimbo?
Una verse mbili, lakini ni una dakika, I mean una dakika 1 na sekunde 57.
Okay.
Ni wimbo wangu mfupi kushinda nyimbo zangu zote ambazo nishawahi kuzitoa.
Okay.
Yeah.
Sawa, mipango ya video, mashemeji watakuwepo wa kutosha, utatuonyesha yale matukio ambayo huwa mashemeji wanayapiga kwa marafiki zao.
Yeah, yani ndo hapa sasa hivi inaandikiwa script. So nadhani next week naingia kushoot. Na mimi nadhani mimi kazi yangu ni kuimba tu. Inabidi matukio ndio yaonekane kwa sana. Yeah.
Sawa, nimepata taarifa kwamba wewe ni miongoni mwa mwenye ratiba tight sana kwa mwaka huu. Kuna zile safari za ndani na nje ya nchi.
Unahisi utaweza kwa kiasi hicho? Maana nasikia kuna schedule kubwa, watu wanakuita, mialiko kama ni mingi sana.
Naam, ya, mi naweza kwa sababu ndio maana nimeamua sasa hivi kufanya kazi na nimemtafuta mtu manager, I mean, kwa ajili ya kusimamia pia kazi. Kama kazi zitakuwa zinanizidia, yeye anaweza akawa ananisaidia. So kwa sababu hivi karibuni inabidi niende Kenya kwa sababu kule na shughuli natakiwa nionane na kina Arrow Bwoy pia na project nao. Ya, na pia kuna nimepata nani huko, natakiwa nikashoot pia, kuna madirectors huko na interviews pia Kenya. So ina ni tupo mbioni kuondoka pia hapa. So ya, mambo ni mengi.
Okay, umemzungumzia Arrow Bwoy. Arrow Bwoy ni msanii wa mziki wa dance mkubwa kutokea Afrika Mashariki ambaye amewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Demarco kutoka Jamaica. Yaani kitu ambacho natamani kujua urahisi umekuwaje wewe kuweza kulink up naye.
Na so mimi kupo nimekupo ni na afu mimi mwenyewe nashangaa nimekupo tu nina bahati hiyo ya kupata wasanii ambao wanakupo ni wapo juu na wanakupo wanani DM.
Appreciate it.
Yeah, yani kwa sababu mimi Arrow Bwoy alini DM.
Oh.
Yeah, kabisa alini DM.
Okay.
Na yani so mimi nilivyoona vile nikaona safi, kwa sababu kwa taarifa ninazozipata Kenya mimi kule nyimbo zangu zinalia.
Fanya vizuri.
So ya akanicheki na akaniambia yo man, akanipa mapongezi pale, then akaniambia yo man, nahitaji tufanye kazi. So ya kuna kazi yangu moja iko hapo nahitaji, ni huko kwa TikTok. Haya, then TikTok pia, lakini yani kwa TikTok wanakuja Instagram.
TikTok bado limekuwa ndo soko linakuza zaidi. Okay.
So akaniambia bwana, kuna kazi yangu moja hivi na hivi na hivi, nikamwambia it's okay.
Okay.
Yeah, kwa ni hivyo tu.
Sawa. Tupate kionjo cha shemu wake.
Ndio.
Yaani shemu wake ni msemo ulikuwa unatumika zamani.
Umeona?
Wewe umeurudisha katika uhalisia, lakini katika new school kwa maana ya kile ambacho umekiimba zaidi. Tusikie, tupate kionjo.
Anaambia hawa mashem shem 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 wawe mashemeji yote wacho motherfucker. Hiyo utaikata hiyo.
Twende, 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 twende tena.
Ambia hawa mashem shem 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 wawe mashemeji yote wapigwe mawe, mashemeji yote wachomwe moto, maana wanafiki sana. Utasikia shemeji oh, shemeji ah, e bwana ndugu yetu si anakupenda. Shemeji oh, shemeji ah, e bwana ndugu yetu koko kasalenda. Kumbe waongo mpo kama 800 wanasubiri mkutane, mgombane, matusi mtupiane, oh, nye mashemshem dale, kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Kiukweli una mtu akisikia kwenye wimbo anaanza kadhani mambo ya studio na nini. Lakini tunasikia uwezo upo. Unatumia muda kiasi gani kwenye kujitengenezea mazingira ya kufanya mazoezi kusikika kama ambavyo unasikika? Maana sauti yako ina ishara kabisa kwamba huyu ni mtu wa mazoezi ya sauti.
Ya, unaona mi huwa mara nyingi huwa naimba karibia kila siku huwa naimba, na ndio maana unaona sauti yangu mimi kama inakungua sometimes. Sometimes nikiamkaga kabisa asubuhi sauti yangu haitoki. Ni kwa sababu mimi huwa muda mwingi, si unajua ndo tunajitafuta. So inabidi muda mwingi niwekeze sana kwenye kufanya kazi. So nakuwa naandika sana na record sana. So sipati hata muda wa kupumzika mara nyingi. So mi huwa mazoezi ni kila siku. Ndio maana nakuwa hivi. So mimi hata kuimba hivi ni waga ni maisha yangu tu yani. Yeah.
Ni maisha magumu kiasi gani? Ujue mtu anaweza akawa anatamani kuwa msanii, akawa anaona yale matokeo ya juu juu tu, anaona mafanikio, unazungumzia safari za Kenya, anavuta picha kwenda Kenya, anaona Arrow Bwoy, anaona kabisa mbona kama ni maisha mazuri, akayatamani. Ni mazuri, ni mazuri, lakini ni magumu kiasi gani kuwa ambapo wewe upo hata kama hujafika ambapo unatamani kuwa?
Okay, niongelee changamoto ama okay.
Changamoto na kule ambapo
Changamoto tu ni kwamba unajua unapokuwa unatafuta kuna kuwaga na kuna ile hali ya kutokuchoka. So unajua kwa mfano sisi hapa tusi tukarelax kwa sababu sisi tunahitaji nafasi. So changamoto tunakutana nayo sisi ni hatupumziki. Sisi huwa huenda mimi kwa siku nikaa nalala masaa 4 ndani ya masaa 24. Kwamba muda mwingi huwa natumia kurecord, muda mwingi naumiza akili kuhakikisha napata vipi, yani vitu vipya. Unajua ushindani unakuwa ni mkubwa, ni usipokaa vizuri upate nafasi. Na katika kitu ambacho mimi nakiogopa sitaki kije kitokee ni kuwa huyu mchizi kafanyaga sana huyu. So unajua zile.
Okay.
So hiyo kwa hiyo kitu yani ugumu unakuja hapo kwamba hatulali. Tunahakikisha kila siku tunatakiwa kupata vitu vipya vizuri na watu mapokeo yawe makubwa.
Okay.
Ya hiyo ndo changamoto kubwa.
Okay. Kasi ya kushuti video kwako ilikuwa imepungua. Kuna kipindi ulikuwa unaachia kazi nyingi audio, watu wakawa wanatamani video.
Okay. Naam.
Ni nini ambacho kimetokea ama nini ambacho unakizingatia kabla hujafika hatua ya kuandaa video?
Okay, before mimi kama unadhani unanifahamu vizuri, mimi nimeachia sana videos.
Mwanzoni.
Sana. Mimi niko naachia video karibia kila yani kila baada ya miezi miwili niko naachia video, kila baada ya miezi miwili niko naachia video. So nikaona hiyo nani nipunguze kidogo. Nipige mawe sasa yaende kwanza afu ndo ni shoot video.
Okay.
Ehe, jiwe likiondoka ndo napiga video. So ndo maana sasa hivi kuna sound ambazo ni mbili hapa sijazi shoot video. Watu wanajiuliza dau nani nani, kila mmoja atasema like, kwa nikipiga video na wanaondoka na wanaweza nikapata hata nafasi kubwa kwa wepesi.
Sawa.
Yeah.
Ndani ya dakika 40 sasa hivi kipindi tunafanya interview, Didi Msondo ameachia video ambayo mlifanya pamoja sasa hivi hapa. Hebu tuzungumzie hii kazi. Yaani imetoka sasa hivi, yani video hii hapa. Hebu tuambie huyu ni nani na mlifanya vipi kazi ya pamoja?
Didi Msondo ni mmoja kati ya wanangu ambao tumeaso nao, yani nami nikuta tukiaso kule kwa Maximizer. Kipindi hiko ndo nimeacha kurap, ndo nimeingia kwenye kuimba 2018 ile 2019 hiyo. So huyo ni mwana ambaye ni anajitafuta kama mimi, lakini aliona da naweza nikamweka kwenye ngoma Mabi na akawa kuna impact nikawa nimepata, tukafanya kitu kizuri. So akawa ameniita bana wa Mabi tufanye kitu, kwa sababu ni mdogo wangu na nini na nini, ndo unavyoona hiyo ngoma. So nikaambia wa man tukae chini tu arrange muziki tufanye. Haina noma, haina, tukakutana tukafanya ngoma. Kwa hiyo ni mwanangu.
Yes.
Yeah.
Nakumbuka kuna ngoma moja ambayo ilinifanya nikufahamu, una mpenzi alafu ulikuwa ni kama unaelezea ile struggle ya maisha na mwanamke akuvumilie. Kitu ambacho nakiona kwenye wimbo wa Zuena wa Diamond Platnumz. Hebu tuambie hilo wazo unadhani pengine ulilitendea haki? Kuna watu wanafanya wazo kama hilo huku na linaonekana kuwa ni wazo kubwa, kitu ambacho uliwahi kukifanya kipindi cha nyuma. Hebu tuambie lile wazo lilikuwaje na ni hatua gani ya maisha ambayo ulikuwa unaipitia kipindi hicho kiasi kwamba ukaandika ule wimbo, na utukumbushe ni wimbo gani, na utuambie unahisi pengine kutokuwa mkubwa kipindi hicho ndio kilichofanya pengine wazo lisipate mapokezi ya ukubwa huo.
Yeah, unajua issue ni hivi, au unaweza ukafanya hizi ideas zikogo tofauti tofauti. Yani I mean mnaweza mkawa watu tofauti lakini mkajikuta mmefanya idea moja. Na mimi kutokuwa idea yangu kutokuwa kubwa inachangiwa na mimi kipindi hiko pia nilikopo, so yani sina watu, yani ndio nilikopo natafuta watu. So itawafikia tu watu ambao inaweza kuwafikia kwa kipindi kile. Unajua kwa mfano Diamond ni kwamba hata akifanya wimbo gani lazima.